Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Pwani ambapo inaelezwa kwamba wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi bado wanakumbana na changamoto mbalimbali katika jamii ikiwemo ukatili wa kijinsia, mila potofu pamoja na unyanyapaa, jambo ambalo linasababisha wengine kukata tamaa ya kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi na hatimaye kupoteza maisha. Akizungumza baada ya kupata mafunzo yaliyoandaliwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS kwa kushirikiana na shirika la UN Women, binti wa Kitanzania Sofia anaishi na virusi vya ukimwi amesema kwamba awali ndugu zake walimtenga na kukataa kushirikiana naye kwa kumpa hadi vyombo vyake vya kulia chakula wakiogopa kuambukizwa, jambo ambalo anadai lilimuumiza kisaikolojia na baadaye akaamua kujitangaza hadharani kuwa anaishi na HIV na kisha kuanza kutoa elimu kwa jamii kuhusu ugonjwa huo. Naitwa Mika Ndaba.
Majina naitwa Sofia Katembo, ni kijana ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi. Kwa hali ya unyanyapaa, kwa mimi kama mimi nilivyonyanyapaliwa, kwa kweli nilijisikia vibaya, nilikata tamaa, ikafika hatua hadi ya kuacha dawa. Ila baada ya kujua ni nini maana unyanyapaa, nikakubali hali yangu halisi, nikaendelea vizuri na dawa mpaka muda huu. Ushauri wangu kwa vijana wenzangu wanaoishi na maambukizi ni kwamba wajikubali, maana kujikubali ndio ngao ya kila kitu. Ukishajikubali wewe mwenyewe, basi na jamii inayokuzunguka pia itakukubali. Kwa sababu hata ukipita mtaani kukunyosha kidole ni yule, ni yule, ni yule, kwa sababu mwenyewe ushajikubali, hauwezi kujinyanyapaa na maisha yataendelea kama kawaida. Na kwenye serikali pia, ushauri wangu ni kuendelea tu kuboresha huduma sana za afya na kutupa vipaumbele vijana rika kama sisi tunaoishi na virusi vya ukimwi, tunaojitolea katika nyanda mbalimbali za mashuleni na kadhalika, kutoa elimu ili kupunguza kasi ya maambukizi. Na kwa mafunzo haya siku tatu nimejifunza kwamba ni mambo mengi, nimejifunza usawa wa kijinsia kwa watu wa kawaida na walemavu wanaoishi na virusi. Nimejifunza mambo kadha wa kadha ambao ni mimi kama balozi ambaye nimewakilisha siku tatu hizi za semina, nitaenda kuiambia jamii na vijana wenzangu wanaoishi na wasioishi na virusi kuhusu athari za unyanyapaa wa walemavu na kuhusu masuala ya HIV. Mimi kama mimi unyanyapaa nilikuwa nakutana nao kwamba kwa mlezi wangu ambaye ni bibi yangu, shangazi yake mama yangu, ambaye yeye alikuwa na kuniambia kwamba kikombe umekitumia hicho kioshe. Yani vyombo vilikuwa vya kwangu, kila kitu cha kwangu. Kwa unyanyapaa huo na kutangaziwa kwenye baadhi ya jamii ya nje kwamba huyu msicheze, asicheze na watoto wenzie, ni mwathirika, huyu asifanye hivi, ni huo unyanyapaa ambao nilikutana nao.
Mimi kwa jina ninaitwa Jonas Lubago, ni katibu mkuu shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, ambalo ni shirikisho linaloviunganisha vyama mbalimbali vya watu wenye ulemavu wa aina tofauti hapa nchini. Humo tuna ulemavu wa aina zote ambao umetambuliwa na unatambulika katika huko serikalini. Nianze kusema watu wenye ulemavu kama walivyo wengine wako kwenye mazingira hatarishi sawa na wale wengine ambao hawana ulemavu, jamii kwa ujumla. Lakini sisi kutokana na ulemavu tulionao tuna tatizo zaidi, tatizo la ziada tofauti na wenzetu ambao hawana ulemavu. Sasa ni matatizo gani hayo? Ni mengi. Tumezungumza kwanza taarifa kuhusu ni namna gani HIV ni nini, inaambukizwaje, inaenea namna gani, inadhibitiwaje, hali halisi ya nchi yetu ikoje kuhusu swala hili, kuna jitihada gani zinazofanyika kwa serikali na wadau wengine. Hizi taarifa kwa ujumla wake haziwafikii watu wenye ulemavu. Nimesema nikizungumza watu wenye ulemavu wana ulemavu wa aina nyingi mbalimbali. Kwa hiyo taarifa zile hazifiki, ndugu zangu watangazaji, na kwa kuwa hazifiki sasa inakuwa ni chanzo cha kwanza kutuweka katika mazingira hatarishi. Kwanza ya kuambukizwa hata kama ningeweza kujikinga, lakini mbili, kutopata huduma kama ambavyo wanapata wengine wanaoishi na VVU, lakini tatu, kutengwa sasa Na jamii kama ambavyo tumezungumza masuala ya unyanyapaa, watu wakishakuwa ameonekana ameathirika, basi jamii, familia, wenza wanatengwa. Sasa na sisi tunapata madhara hayo. Hilo ni la kwanza.
Naitwa Hadija Twaha Yusufu. Mimi nimetokea Bagamoyo, shirikisho la walemavu Bagamoyo. Mimi naweza nikawa balozi upande wa kazini au shuleni, ni eneo ninalofanya kazi, nikawaelimisha kwamba nasi pia tuna uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu wanajua we mlemavu huwezi kupata, lakini kumbe unaweza kupata. Kwa hiyo naweza nikawaelimisha njia mbalimbali tunazoweza kupata, kwa sababu na sisi tuna hisia na tunakutana na watu wengi na wanaweza kukuchukua na kukuambukiza bila wewe kujua, au pia kufanywa kitendo chochote kibaya kama kubakwa na ukapata maambukizi. Na serikali naishauri kwa upande wa watu wenye ulemavu wa kutokuona, watengeneze makala au vipeperushi maalum vyenye maandishi ya nukta nundu, ili nasi pia tupate taarifa kwa njia ya maandishi. Alafu pia mfano wanatoa vipindi, wanaotoa mashirika mbalimbali, wanaotoa vipindi katika TV, hasa katika TV huwa wanaonyesha kama unataka kuwasiliana nasi angalia namba hizo hapo chini. Sasa mimi sioni, siwezi kuona zile namba. Wawe wanazitaja, wakumbuke kwamba hiyo TV hata nasi wenye ulemavu wa kutokuona huwa tunasikiliza hata kama hatuoni.
Naitwa Judith Luande, ni afisa jinsia katika Tume ya Kudhibiti UKIMWI ambaye naratibu masuala ya UKIMWI kwa mtazamo wa kijinsia. Kwa hiyo tuliona kwamba bado kuna kundi lingine ambalo linahusisha hawa tuliokutana nao ambao ni watu wenye ulemavu pamoja na wanawake wanaoishi na virusi vya UKIMWI pamoja na wasichana vijana wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo tumekutana nao mahali hapa ili tuweze na wenyewe kuwajengea uwezo na waweze kujua ni jinsi gani habari mbalimbali zinazohusiana na UKIMWI zinapatikana na waweze kutambua kuna changamoto zipi na wakabiliane nazo vipi, na wenyewe waweze kuwa pia ni mabalozi wazuri katika jamii wanazoishi. Na ukizingatia mwaka uliopita, mwaka 2020, tulifanya tathmini ya kijinsia katika mambo ya UKIMWI, yani katika mwitikio wa UKIMWI. Na katika mambo ambayo yaliainishwa kwamba yanahitajiwa kuangaliwa ni pamoja na kuwa watu wenye ulemavu wa kuona nao pia waweze kuwa wanapata habari, na ikawa ni kwamba nukta nundu zitumike kutoa habari zinazohusiana na masuala ya UKIMWI kwa watu wenye ulemavu wa macho, na wenyewe waweze kupata habari zinazohusiana na masuala ya UKIMWI, waweze kujua kwamba ni huduma zipi za UKIMWI na mambo yote yanayohusiana na UKIMWI katika jamii husika, jamii ya watu wenye ulemavu usioona.